Can see the people have refused the way in which we are running the country. Hii mambo hii kiburi ya kupiga watu goons na polisi na hii watu wamekataa. Yale mambo tuliona jana, if I may speak about it, I never imagined that in a country we have been independent for over 6 decades, at an international airport, Kisumu, you would actually position thugs to wait for members of parliament. The question I would like to ask them is this: what do they think is left of this country? You position thugs. Na polisi wanajua, because if I was in interior now, the regional police commander in Kisumu cannot tell me that hakujua wale wakora ni akina nani walikuwa huko. Wale watu wamepiga magari ya wajumbe mawe kwa roundabout hapo Kisumu wakavunja vioo. I mean, the regional security team cannot say kwamba hawajui ni akina nani walikuwa huko. Tangu kanisa Mwiki ipigwe, ukuje pande hii ingine kanisa imepigwa, tumeenda Witima kanisa imepigwa. Honestly speaking, you cannot say with the resources we have and the capacity we have as a country that you don't know what is going on. I repeat this again. Mr. President, you have once again misread the mood of the country. Because in 2024, when Gen Z were having demonstrations, huku, again the government misread the mood of the country. We woke up one morning in a country that has been peaceful, citizens of the country who are armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we have provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mtaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu, hii tuende namna hii, hii tuende namna hii, and so on. Finally, nililinda mtihani na haikuibiwa. We utaiba kura zetu.
Asante, thank you. Kwani mlikuwa na uoga itaibiwa? Ninaona mlikuwa mnaigiza baridi ati kura inaibiwa. Ni vile tu hamjui. Hii mjamaa tumeweka kwa kona. Si ndio? Kalonzo amefunga Ukambani, amefunga Pwani. Si ndio? Kesho tunaenda na Matiang'i kufunga Gusii na Kuria na Nyanza. Si ndio? Eugene Wamalwa anatembea na Sifuna wamefunga Magharibi. Si ndio? Si Nairobi mmefunga? Na Mlima? Yeah? Imefungwa haijafungwa? So hii jamaa atapitia wapi? Kuna msija.
My brothers ambao tumekuja nao hapa, my elder brother, our second deputy president of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua, my other elder brother, Vice President, Your Excellency, Honorable Kalonzo Musyoka, my sister, Honorable Martha Karua, my brother Eugene who has spoken before me, viongozi wote ambao wako hapa wa kanisa ambao wameongea mbele yangu, na nyinyi Wakristo wote, na wasalimu hamjambo.
I'll be very brief. Today I will keep my song so that we stay with Mother's song. On my own behalf and on behalf of the leaders of Jubilee, and there are quite a number of them, when I asked for the list of the candidates who want to run on Jubilee around here, I was given a list of 23. We have no time, I can't reach 23 people here. Lakini we have national leaders wale tuko nao kama huyu Zack Kinuthia, Deputy Secretary General, Ngoima ako huko Director of Operations, Dan Mwangi, our Executive Director, is here. Pauline Njoroge, who is our Deputy Organizing Secretary, has been introduced. And my brother and my friend whom I really love, Mheshimiwa Paul Kados, one of my serious advisors here. My colleagues have spoken a lot, so sitarudia yale ambayo yamezungumziwa hapa. Mimi nataka kuwashukuru kanisa, Wakristo na viongozi wa kanisa hii, asante sana kwa kutupea nafasi kuabudu nanyi siku ya leo. It's always a privilege to be in the house of the Lord. Na tena vile tumehubiriwa na maombi yale ambayo tumehudhuria hapa, and we are looking forward to the service, the spiritual enrichment. We really thank the Lord for you and thank you so much. I join my brother Honorable Gachagua in saying that this is really a beautiful church and a beautiful sanctuary that you have done for the Lord. And may the name of the Lord be praised for the hard work that you have done to put up such a wonderful and beautiful sanctuary. I'll only make 2 points. As you know, always, I do not like addressing our national leaders directly, kwa sababu unajua we live in this country and we are peaceful because we respect the constitution. Na wale ambao wako kwa uongozi tunataka kuwaheshimu kwa sababu wako huko kikatiba. Lakini a time comes when as a nation, even if we are not in government, we have a responsibility to say certain things. Number one, I want to say this today, and I'm saying this out of experience. I was cabinet minister for Interior and Coordination of National Government for 5 years, and I understand the security sector of this country very well. For the first time, let me say this openly. Your Excellency, Mr. President, you have once again misread the mood of the country. I don't know whether you have been misadvised or misread, but you have misread the mood of the country. Because you see, wale wengine tumefanya kazi nao kwa security wanajua. Ukiwa katika hiyo ofisi, kuna kitu ya muhimu inaitwa sentiment analysis, data from the ground and everything else. Mimi sijui kwamba whether they don't know or they don't care. Because there are two things. It's either they don't know or they don't care. Because ukiangalia nchi vile iko saa hii, if you sat behind, you were having a security meeting, ukae uangalie nchi vile iko saa hii. You look at what is going on in meetings and look at what people are doing and so on. If I was advising this government, I would tell them you would summarize that advice in one word: resounding disapproval. Watu wamekataa. Ama namna gani? Watu wamekataa. You.
Wamunyoro Express. Sasa wewe Wamunyoro, nilikuwa nafikiri utaenda kusema juzi, at least mimi nilikuwa mtu wako, nilikusaidia ukawa naibu wa rais. Lakini nilishangaa ile watu unalima, umenilima, ukalima Faruk, ukalima mwenyewe Kasongo, na wewe unajua vizuri sana Kasongo ndiye alikuwa supporter wako number 1, mimi nilikuwa number 2, Faruk alikuwa number 3, Duale alikuwa number 4. At least Kipchumba ukisema alikuwa ana support Kindiki nusu nusu upande hii. Na wewe unajua vile ulikataliwa na kila mtu, ikawa tu ni sisi watu wachache tulisimama imara, ndio ukawa naibu wa rais. Kumbe ile watu wengine walikuwa wanajua, sisi ndio tulikuwa tuelewi vizuri. Sasa wewe tulikusukuma, wewe unajua what I did even after hiyo sarakasi yote impeachment ikikufuata, wewe unajua what I did. Sasa badala useme asante, unaenda unaweka vitu fake. Yaani mambo yangu mimi na wewe sasa yenye tulikuwa tunaongea, unaenda unatangazia watu. Sasa hiyo ni audio gani hiyo uliweka wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas? Wewe ni mtu tu jua kali saa zingine sana. Alafu ya pili, ile watu walikupatia script, wale marafiki yako wale wa kwetu Wale wangu wale. Ule seneta wa Nandi, huyo mwingine wa hapo nyumbani hapo, na hao wajumbe wawili watatu. Sasa wewe naye umeenda ukauza Timo. Si ungesema tungeuza tu wote ndio wako wholesale. Sasa umeumiza mtu mmoja. Na walikwambia vizuri. Ukisema hii na hii na hii na hii itafanyika, unajua tunajua penye wanaelekea hawa sympathizers wako. Lakini nikuulize wewe, wewe ni muongo kwa waongo wenye wamai salio kwa hii dunia, hata sio Kenya. Sasa wewe my friend, nilikwambia twende polepole, ukataka kuiba sukari, unataka kuiba mashamba, unataka kuiba nets, unachukua vitu chafu chafu, na wewe ni naibu wa rais. Mimi nataka uangalie, hebu compare yourself saa hii ukiwa tu peke yako, angalia Kithure Kindiki pole pole akiwa naibu wa rais, na ujiangalie wewe. Haukuwa unajua ajenda hata moja ya serikali, haukuwa unajua hata serikali inatakana kupeleka wewe area gani, kwa sababu wewe ulikuwa unataka tu kupora. Sasa umeenda pale umejichanganya, unasema ati watu wangu wa Kalenjin na watu wangu wa Kikuyu wamenyanyaswa. Mimi nikuuliza wewe Wamunyoro, wewe unajua kuna mtu anaweza pewa serikali asifanyie watu wake kazi, asifanyie hao unasema wa mlima, na asifanyie Kenya mzima, na asijifanyie hata yeye mwenyewe. Ili huyu at least alipata uongozi through hao unasema ni sawa, lakini sasa yeye ni rais wa Kenya, anafanyia kila mtu. Sasa naona unalalamika, unajaribu kusema ati rais akienda sijui Nyanza ndiye anapeleka maendeleo, akikuja Rift Valley sijui anakuja kanisa, ama ulikuwa unasema nini? My brother, my brother, hiyo siasa ya zamani ilipitwa na wakati. Na wewe next time tukichokozana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa simu yetu, wacha kutangaza. Sasa unaenda unatangaza hiyo mambo kidogo, na wewe mwenyewe unajua at least mimi nimewahi kufanyia kazi, nimewahi hata kusaidia nikakutoa mahali. Wewe mwenyewe umewahi nisaidia na nini wewe? Wewe mtu tu plala fucking Munyoro. Sasa ulijipaka mafi mwenyewe, nilikuwa tumekuinua mpaka umekuwa naibu wa rais, ukachukua mafi ukajipaka kuanzia nywele mpaka kwa makucha ya miguu, because hauna agenda. Kazi yako ni vita tu, unapigana na mara unasema Ndindi sijui amefanya nini, mara sijui Ichung'wah amefanya nini, na ni watoto yani, badala wewe ndio ongelea hawa. Ukaanza vita, ukaanza vita, uka expand vita, ukaenda mpaka kwa watoto wako wale kina Betty na bwana yake, ukahangaika nao, ukakuja ukapiga kona. Hey, my brother, usijali, maisha inakuanga tu hivyo. Saa zingine kama kitu si yako, si yako. Hiyo kitu ilikuwa ya Kithure Kindiki na ilikuwa rais akuwe rais wa Kenya, sio rais ya Wakalenjin, sio rais ya Wakikuyu peke yao, ni rais wa Jamhuri ya Kenya. So hiyo vitu yote nilisikia ukiongea hapo mpaka unataja unasema sijui William akitafuta wazee. Yaani wewe kwanza umedharau William kiasi gani? Kama unasema ati mimi na Faruk na Murkomen tunaweza endesha William. Wewe ulikaa na William. William ni mtu mimi naweza endesha yeye. Ama Murkomen ama Faruk. Wacha madharau. Wacha madharau hiyo mingi uko naye sana hiyo. Ulidharau William alikuwa anakuangalia mpaka wakafukuzwa. Hata yeye alijaribu kukuokoa, alikuongelesha. Aka cancel impeachment mara 4. Mimi nika cancel mara 3. Wewe ni mtu ng'ombe sana wewe. Haisuru. Mambo ni hivyo Riggy G. Tuendelee na maisha. Kwa heri Mr. Dorcas. Haya, kwa hayo yote nataka nikupatie advice yangu, si ya mtu yangu, usiende tena kusema advice hii sijui ni ya nani. Advice yangu number 1, wacha bitterness. Bitterness itakuumiza my brother. Chunga usikuwe na ugonjwa wa moyo. Number 2, wacha ukabila. Siku ile utajua tu kuongea straight kama Mkenya. Kama Mkenya, na wache uchochezi na wache kuunganisha watu. Tunajaribu kuchukua hawa kuunganisha na wale. Siku ile utawacha ukabila na bitterness. Unaweza kuwa mtu mzuri sana. Unaweza kuwa mzee wa kanisa mzuri sana. So advice yangu ni hiyo. Wacha kuunganisha watu, wacha ukabila, wacha bitterness. Mambo ishaharibika namna hiyo.
Na maisha lazima iendelee. Na wacha kuambia watu ati wewe ati Uhuru ni ndugu yako. Kama kuna mtu ako na matusi, wewe unaweza ongea kuhusu matusi. Kama kuna mtu ako na matusi hii dunia, ni mtu anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua wa Munyoro, Mr. Dorcas. Wewe unajua vile ulitusi Uhuru wewe? Hata mimi nilikuwa na opinion tofauti na Uhuru. Kwa sababu unajua hata hujui Uhuru alitoka wapi, wewe ulikuja ukapata Uhuru second term. Na that's why ile mambo sikuwa nakubaliana na yeye ndio ilikuwa nafanya. Lakini wewe na matusi, wewe unaweza ongea ati sijui umetusiwa. Wewe baba wa matusi. Ulitusi Uhuru, sasa unajua hebu kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, yani kuwa mwanaume. Sema huko unakubaliana na Uhuru by then na ukubaliani na yeye. Lakini sio sahihi sasa unajifanya unalala kama paka ama kama unalala kama paka na wewe ni chui. Ati yeo ndugu yangu Uhuru, ati sijui Faruku anatusi Uhuru, sijui nani anatusi nani, sijui Sudi anatusi Rigathi. Wewe ni mtu fake sana, yani wewe ni mtu jua kali sana. Kuwa na msimamo, yani hakuna kitu Uhuru bado anataka na anakuwa na hakuna kitu bado Uhuru ana. Kama ni pesa ako naye. Kama ni power alipata yote kuanzia mjumbe, waziri, mpaka akakuwa rais. Kama ni kitu unaomba, mpigie tu simu polepole uambie yeye akusupport hivi na hivi, lakini sio kuja kujifanya saa hii ati maneno yetu na Uhuru usiingilie, ni sisi ni mandugu. Nyinyi mandugu ya wapi? Wewe unatoka kwingine, anatoka kwingine, acha ufala wewe. Acha kujifanyanga wewe. Yaani wewe ni mtu, wewe ni kalulu. Yaani wewe ni kalulu mbaya sana. Yaani sasa hiyo unataka kujifanya sasa ati wewe unaweza kuwa advisor wa mtu. Ama sasa wewe unaweza jifanya ati unaweza mesa ile maneno yote tuliongea kwa ile campaign nyingine. So kuwa tu kama mimi, kuwa real timer. Kaa tu, kuwa tu, maisha itaendelea tu vile iko. Ya fulani.
Wengine wetu tumekuwa hapa kwa muda mrefu na tunaijua. Mimi nilifanya kazi na mzee akiwa president, yesi kufanya kazi na yeye, na sasa tuko na Rais Ruto. Hakuna wakati region yetu imeangaziwa kimaendeleo kama ni kujenga TVETs, zile barabara zilikuwa zimekwama, zimefufuliwa. Kuna mipango ya kujenga masoko, kuna mipango vile nimesema kufufua Nzoia na Mumias. Ukienda pale barabara ya Lurambi na Vaholo mpaka Musikoma inajengwa na zingine. Tuunge mkono serikali ili tutembee pamoja. Na hao wabunge wetu nimewashauri tukiwa bunge, Mugabe na Bulindo senator, muhakikishe wakati ya budget pia mnasukuma kupata miradi kubwa kubwa kuja upande huu, miradi ya maji, miradi ya barabara. Hiyo ndio wananchi watatukumbuka. Hakuna kiongozi atakumbukwa kwa sababu ya matusi au kusimama kupiga kelele na kurushia wengine maneno machafu.
Sisi tuko nyuma ya Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Vile Baba Raila Amolo Odinga aliunda chama cha ODM miaka 21 iliyopita, yeye alikuwa na azimio ya kuhakikisha ya kwamba siku moja chama cha ODM kitakuwa kwa serikali. Na Raila hakuunda chama cha kuishi kwa upinzani kila wakati. Ndiposa sisi tumepatia mamlaka kama wana ODM, tumepatia mamlaka kinara wetu ambaye ni youth leader Mheshimiwa Oburu aweze kuanza mazungumzo na vyama ambazo zinataka kuunda serikali, kuanza na chama cha UDA. Na sisi tuko na imani ya kwamba chama cha ODM kikiungana na chama cha UDA, serikali ya mwaka wa 2027 itakuwa inaongozwa na William Samoei Ruto.
Jambo ambaye naambia watu ya magharibi, mmekaa na kiongozi. Kiongozi ni Papa wa Roma. Kiongozi ni Fernandes Barasa. Wamekaribia hapo State House. Alafu hapa mnaambiwa muanze karata ingine. Mtakubali watu wa Western kuanza karata?
Mimi nilikuwa nafikiria William Ruto akimaliza, na ni hivyo ndivyo inatakiwa hivyo, mtu ya Western Kenya akalie kiti bila kuwa mkabila.
Ile shida iko hapa Mulembe, na ni vizuri tuseme ni kwamba makurutu wako na sauti sana. Mtu anachaguliwa safari ya kwanza hata hajajua mlango na dirisha ni wapi bunge, lakini ameamka na maneno mingi na Kiswahili mingi, anajifanya ni kama anajua zaidi. Wewe umechaguliwa ni seneta safari yako ya kwanza, hata hujarudia kura, lakini umeshaanza kidole kunyoroshea Papa wa Roma. Sio ndio maneno ya kupoteza hapa Mulembe? Mimi nawaambia kama mnataka jamii hii isimame iwe kiti kimoja na mutawale taifa letu la Kenya, zoea kuzungumza kwa sauti, zoea kuzungumza kwa sauti.
Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulidanganya Raila Amolo Odinga kwamba utamsaidia kuwa rais. Wewe badala ya kumsaidia ulikuwa unakaa kule State House unalewa, na sisi tukaanguka kura kwa sababu yako. Kwa hivyo hiyo upuzi ambao ulitufanyia wakati huo hatutaki kuiona kwa sasa. Na umeona kwamba wakati huu watu wa jamii ya magharibi wote kwa kauli moja tumeamua kushikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kama kawaida yako unataka kuja kugawanisha mkoa wa magharibi kupitia watoto wetu. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunakuambia ushindi.